Hello guys, it's a brand new day, it's a brand new year na mwaka ndo kwanza umeanza. Of course leo ni tarehe 2 na mwaka umeanza na vibweka vyake. In short tunaanza tulipoishia, yani tunaendeleza kile ambacho tumeishia nacho. My name is Jen Viva na hii ni Wabobezi TV. Make sure uko hapa kwa ajili ya kuweza kupata zile stories zote za burudani, basi utaweza kuzipata hapa hapa. Of course kama nimekwambia ndo mwaka umeanza 2026 na umeanza na heka heka zake mjini. Of course kama utafahamu kwamba ama utakumbuka kwamba yule mwanadada ambaye alikuwa tuseme ni ex wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Rita Norbert, ambaye alikiki sana mwaka jana mara baada ya kuwa na kama ana mikoruzano pamoja na yeye na pamoja na Diamond Platnumz, na kuhakikisha kwamba akamwandikia waraka mrefu sana Diamond Platnumz kwa nini amemwacha, na kusema kwamba sababu ilikuwa ni kwamba hamlipi kodi. Of course mpaka Zuchu akaweza kuingilia kati hapo katikati, mambo yakawa ni mengi sana, na ugomvi ukawa ni mkubwa sana mara baada ya wao kuweza kurushiana maneno huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa issue ikawa imepoa na kila mtu akaweza kuseparate, lakini kila mtu akaendelea kufanya mambo yake. Lakini leo hii tena tumeweza kuona kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada huyu Rita Norbert kule Insta story akawa ameposti ujumbe mrefu sana. Ni kama vile akawa ametupa dongo ama ametupa jiwe gizani, kwa maana akiandika kwamba sio ombi ni amri, ukome kutuma ndugu zako kwangu, mimi nina mahusiano yangu, nia yako uniharibie sio? Wewe umeoa au? Na wewe unaeringa la ndoa ya kufosi, mkanye mwanaume wako asinizoee na asitumie tumie ndugu zake, simtaki. Na nyie ndugu mnaotumwa kwangu mnikome, sihitaji kusuluhisha chochote na huyo mwanaume. Nimesha move on na maisha yangu, sasa endeleeni, nitawarudisha Instagram. Hamnijui vizuri akili zangu. Na akawa ameandika kwamba post inayofuata akawa ameandika kwamba kiendelea basi nitaweza kutuma voice note zenu ambazo mmekuwa mkinichatisha kuhusiana na nyinyi kutaka mimi niweze kurudiana na ndugu yenu. Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya kwake mwanadada Rita Norbert, lakini watu wengi wakawa wameweza kuunganisha doti kusema kwamba pengine hayo maneno alikuwa amemwandikia Diamond Platnumz, kwa sababu wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ndio star ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kipindi cha nyuma, and of course Diamond Platnumz ndo ameoa, kwa maana ameoa Zuchu. Lakini pia kuna kipindi hapa katikati hawa wawili walikuwa wana ugomvi kati ya Rita pamoja na Zuchu, walikuwa paka wanaimbiana taarabu. Kama utakumbuka ile taarabu ambayo Zuchu alikuwa ana kibao kata, akaamua kutuma kama salamu kwa Rita kwa kile kibao kata ama ile ujumbe wa ule taarabu. So tunafahamu kwamba hawa wawili walikuwa na mikwaruzo. Of course kipindi hicho hata Zuchu alikuwa bado hajaolewa, that's why mpaka Rita akawa ndio maana sababu iliyopelekea Rita akamwambia kwamba wewe uliolewa kwa kulazimisha ndoa, mwambie mume wako anikome, aache kutumatuma watu waweze kunifuata kwa ajili ya kuweza kusuluhisha. So unaweza ukasema kwamba ama unaweza ukaiga maneno ya wahenga kwamba ameua ndege wawili kwa jiwe moja, kwa maana ama hapa ni ndege watatu sasa, kwa maana ya kwamba kwanza kafikisha ujumbe kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa ndugu wa Diamond Platnumz, hatujui wao ni wakina nani, lakini pia kwa Zuchu kumwambia kwamba aweze kumkanya mume wake asiendelee kumzongazonga, kwa maana ya kwamba asiendelee kumfatafata wala asiendelee kutaka kurudiana naye, kwa sababu Rita kwa mujibu wake anasema kwamba yeye ana mahusiano, na ukipita kwenye baadhi ya posti za Rita kuna jina kabisa, kuna siku alishia kumposti mpenzi wake na akamtag, akajiita Mrs fulani, siwezi kumtaja hapa, lakini akajiita Mrs fulani. Unaweza kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram ukapata hayo yote. So that's it leo kwenye infotainment za hapa Wabobezi TV. Na wewe pia unaweza ukadondosha comment yako ukaniambia kwamba ule ujumbe ambao ameuandika Rita unahisi ni wa nani? Je, ni kweli ni wa Diamond Platnumz ama kuna ex wake mwingine ambaye ametuma ujumbe huu kwake? Basi dondosha comment yako kupitia hapa Wabobezi TV. Kule Instagram tunapatikana kwa jina hilo moja la Wabobezi TV, lakini pia TikTok kwa Wabobezi TV, lakini pia utaweza kutupata hapa hapa YouTube kwa jina la Wabobezi TV. Make sure una subscribe, una like, una comment na kushare ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa. And my name is Jen Viva. Keep watching.